Well, so happy Komasava Day, everybody. Yes, hii inamaanisha kwamba it's all over everywhere. Komasava sasa hivi inasikika, lakini pia ukipitia katika mitandao ya kijamii, most especially ukiingia Instagram kule, WhatsApp status za watu, utakutana na hii ngoma. So big shout out kwa Diamond Platnumz kwa kufanya kazi nzuri na uwekezaji mzito sana katika video yake hii ya Komasava. Of course, I don't know, but ukiangalia investment ambayo imefanyika katika hii video, I don't think kama kuna video yoyote ya Diamond ambaye inafikia hizi gharama. I don't know, lakini nahisi ukiingia katika top 3 or top 2, I'm not even sure. I think Diamond atakuwa anafahamu mwenyewe, lakini katika top 2 or top 3 ya ngoma ambazo Diamond zimemgharimu fedha nyingi, of course, I think Komasava it's one of them, kwa sababu hii ngoma kwanza ni worldwide na ina salamu za kila kona ya huu ulimwengu, almost kama salamu 7 hivi. So alichokifanya Diamond ni kuhakikisha kwamba kila anachokisema katika ngoma yake ya Komasava inapatikana katika video, yani kila anachokitaja kinaonekana. Sijui unanielewa. Picha linaanza, ngoma ya Komasava inaanza kwanza kwa kuonyeshwa ulimwengu, tunaona dunia ikizunguka. Sasa hapa katika dunia ndo tunaonyeshwa hayo yaliyokuwemo humo katika duniani. So I think hii video ilianza kushutiwa Tanzania, kwa sababu ukiangalia zile cuts za Wamasai kule kijijini inaonyesha kabisa hii ni Tanzania. And then later on tukaonyeshwa Paris pale, ambapo wenyewe wanasalimiana kabisa hiyo Komasava. And then later on tukapelekwa katika restaurants, then tukamwona zombie and all that. Sijui unanielewa. So mi hapa nitazigusa zile sehemu tu muhimu muhimu. Of course hatujazunguka duniani huko kote, so to know much kuhusiana na hii video. So hapa tujaribu kuzungumzia vitu vya msingi ambavyo nimeviona ambavyo ni very unique katika hii video ya Komasava ya Diamond Platnumz. Sijui unanielewa. So first of all, I think hii video katika sehemu ambayo imeigusa sana ni France pale. Ambapo tunaona kabisa ule mnara ule wa pale Ufaransa ambaye ni sign namba 1 kwamba ukimwambia mtu umefika France, umefika Paris Ufaransa, cha kwanza kabisa atakuuliza kuhusiana na ule mnara. So Diamond amejitahidi. So I'm not so sure kama amezunguka nchi ngapi katika kuishoot hii video, lakini sehemu ambazo most zinaonekana ni kwa mfano Ufaransa, sehemu kwingine ambapo tunapoona ni South Africa. Yes, sehemu ambapo ametolekea mtu mzima Charlie Nkosi pamoja na mwenzie ambaye anajulikana kama Khalil. Tunaona kabisa video zao zile zimeshutiwa Ufaransa. Then later on tunaona pia hii video imefikia +1, hapa nazungumzia Marekani. Yes. So sehemu za msingi ambazo nimeziona kwanza ni cuts za Diamond Platnumz akiwa yuko na of course Jason Derulo. So wanaonekana wako Paris. Mavazi ambayo yamehusika katika hii video ya Komasava ni mavazi ambayo yameonyesha nchi tofauti tofauti. Tunaweza tukaona wa China, kuna sehemu kama ukimwangalia Diamond vizuri amevaa kama like the way a Chinese dress up, amevaa kama Kichina. And then pia tumeona hii video ina some scenes ambazo zimeshutiwa kutokea India, kule kabisa kwa kina Shah Rukh Khan. Kwa sababu kama ukiangalia hii video vizuri pia kuna sehemu ambapo tunaona ndoa ya Diamond Platnumz akifunga ndoa zenye asili kabisa ya za Kihindi, jinsi wanavyowekeana zile sindus and all that, na mazingira kabisa ni ya Kiindia. Of course tunafahamu sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, so director anaweza akafanya chochote kutengeneza mazingira yoyote kuonyesha kwamba yuko sehemu fulani, lakini I think, I'm not so sure, I think Diamond atakuja kuizungumza pia hili swala. I don't think hii video imeshutiwa chini ya nchi 5. So unaweza ukaona ile delay ya Diamond Platnumz kutokuiachia hii video haraka ni kutokana na sababu kama hivyo, investment ambayo imefanyika kuzunguka all over the world katika kushoot hii video ni moja kati ya kitu ambacho kilichosababisha na hisi hii video kuchelewa. That's the first thing. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekinote katika hii video ni culture. I think ukimtajia mtu Tanzania au ukimtajia mtu Swahili, culture ya kwanza ambayo inakuja kichwani kwake ni kuhusiana na Wamasai. Tumeona pia Wamasai katika hii video ya Komasava. Habari gani? Yeah. Now speaking about Swahili, unaambiwa hata kama ukifika pale Zanzibar unaambiwa habari gani, welcome, hakuna.
Hakuna matata, sio unanielewa? Yes, so amejaribu kuonyesha cultures mbalimbali. Lakini pia ukiachana na hiyo culture ya Kimasai, lakini pia tumeona culture ya Kiarabu all the way kutokea Dubai. Kama utakuwa na kumbukumbu, kuna kipindi tulimuona Diamond Platnumz alikuwa yuko na Zuchu, alikuwa pia yuko na manager wa Zuchu, tuliona walienda Dubai and then tukaja pia tukaona yeah, walienda Dubai. So I think hizi video zimeshutiwa pia Dubai, sorry. Kuna cuts za Dubai hapa, kama unaweza kuona ile sehemu ya jangwa inaonekana, lakini pia hii sehemu ambayo tunaona mashekh, maustaz wamevalia mavazi yao ya kanzu wakiwa wamezunguka pale, sio unanielewa? So ni video ambayo yani inaelezea culture tofauti tofauti. As I said, India, jinsi kama hapo unavyoona hiyo ndoa ya Kihindi ilipofanyika, lakini pia Chinese hawajasaulika, ndugu zetu wa China. Na Diamond amehakikisha mpaka anatumia zile sticks. Tunajua ndugu zetu wa China most of the time wanakulaga na zile sticks, zile vifimbo vyao vile viwili. Tumeona pia katika hii video ya Komasava. Of course nimekutana na comments nyingi sana katika hii video ya Komasava. Na watu wakizungumza, kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na hii video ya Komasava, lakini most of them ni positive. Sijui unanielewa, yani ni positive video, positive comments katika hii video ya Komasava. Sijui unanielewa. Sasa bwana, hapa nataka nisome baadhi ya comments kuhusiana na hii video ya Komasava. Kuna watu mbalimbali ambao wamekuja kucomment hapa, ikiwemo mtu mzima Rayvanny ambaye alikuja kucomment katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz na kumwandikia kwamba Simba. Barnaba amesema Platnumz, yani amemuita mara nyingi alafu amemnyoshea mikono. Baba Levo alikuja kucomment akasema my papa, yani babangu Lukuga. Whozu alikuja kucomment akasema haujui. Juma Jux alikuja akanyosha tu mikono. Lilomi, Divoice, Kim Kado, Mama Dangote, Juma Lokole, Lover Lover, Georgia Mbangile, Mbosso, watu kibao, Lukamba, watu kibao wamekuja kucomment hapa na kumnyoshea mikono, Aunty Ezekiel, watu kibao. I don't think kama kuna video ambayo inaweza ikaipindua hii video ya Komasava kwa sasa hivi. Yani I don't think kama kuna video ambayo inaweza kugusa, inaweza ikagusa katika kuipindua, na tuseme kama ni awards ambazo zitakuja kutolewa mwaka huu kuhusiana na ngoma ambazo zimefanya vizuri. I think hii ngoma watu wana matumaini nayo makubwa sana. Sio Tanzania tu, lakini pia watu wanaamini kwamba hii ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz ni moja kati ya ngoma ambayo itatuletea pengine Grammy hapa nchini. Yeye mwenyewe Diamond I think haamini mapokezi ya Komasava yangekuwa kwa ukubwa huu. Of course tulianza kumuona mtu mzima Chris Brown akicheza hii ngoma, lakini pia later on tulikuja tukamwona pia Jason Derulo jana aliachia kitiza akiwa anacheza hii ngoma ya Komasava. Lakini pia apart from hao mastaa wakubwa kubwa, tumeona pia ngoma ikichezwa na ma DJs wakubwa kutokea all over the world. So una maoni gani kuhusiana na hii ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz? Tuandikie hapo sehemu ya comment. Mimi ni Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.